Na Kaa Kijanja ya leo tunaidedicate kwake Dida. Ni moja kati ya sauti ambazo aliwahi kuzungumza, na alizungumzia mada ambayo ilikuwa inahusisha muda sahihi wa kuingia katika ndoa. As I told you, leo tutakuwa pia tunakumbuka yale ya nyuma ambayo ameyafanya Dida, na hii ni moja kati ya sauti ambayo aliwahi kuzungumzia kuhusiana na swala hilo.
Inategemea miezi 2, miezi 3. Kwa mfano mimi nimekaa miezi 3 tu. Nataka kugundua nini? Miezi 3 tu inatosha kujuana, kufahamiana. Kwa sababu hata ukisema umweke miaka 5, miaka 3 unataka kumchunguza, unamchunguza nini? Ukimchunguza bata umri. Kwa hiyo miezi 3 mnapeana hiyo space hapo ya kuangalia kwamba ni muda gani au mtu unataka kujuana, kufahamiana. Si cha msingi kukaa chini tu kuzungumza kwamba tufanye nini, unanipenda na kupenda. Tukae chini tuzungumze, je, unaweza kuishi na mimi? Umenielewa vizuri? Basi mkielewana hivyo sasa uchumba huo ufike miezi 7, 10, 20, 30, nini unataka kugundua?
Tukajua.
Hata wiki 2 tunaweza tukajuana. Watu wanaolewa wanakutana asubuhi, jioni wanaoana. Na wanadumu katika ndoa yao. Wale ambao wanasema tuchunguzane tuchunguzane, ndio unamchunguza bata, kumnyonyoa manyoya lazima ukae kimya. Aka, ya nini shida mie? Kwa hiyo unatakiwa ukipata mwanaume na mwanamke wako mnakaa wiki 2, wiki 3, mnaelewana, basi mengine mtajua huko mbele ya safari. Kwani baba yako mzazi wewe mama yako mzazi? Baadaye sasa uko mbeleni sasa huko mwanzo mwanzo mapenzi sana yanakuwaga moto hot hot. Mapenzi yanakuwaga yani mapenzi yanakuwaga moto. Yani hujui chochote kuhusiana na ule mwanaume. Yani anakuwa amejificha na wewe mwenyewe umejificha kwenye ngozi yako, yani kama mnaviziana. Umenielewa vizuri? Baadaye sasa ndo ushaingia ndani ya nyumba. Yule ndo kashakuwa mume wako, husband and wife. Pale ndo unaanza kuona madoido na madukodiko yote, miondoko bwana anaibadilisha, wewe tena mwanamke, hey, ni shughuli pevu.